Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi amepata upenyo wa kumlalua Zuchu. Mange Kimambi amepata upenyo wa kuweza kumlalua Zuchu. Anaitumia ile video ya Mama Dangote baada ya kumkana Zuchu na kudai ya kwamba yeye anamtambua kama msanii wa mwanaye kipenzi Diamond Platnumz na sio mkwe wake, jambo ambalo limewafanya mashabiki mbalimbali, wadau mbalimbali kuzungumzia issue hii. Lakini Mange Kimambi ameweza kupata njia ya kuweza kumsema Zuchu kwa hiki kinachoendelea kwenye familia hii. Kwa wakati huu ameweza kuwahusisha kina Tanasha Donna pamoja na Zari The Boss. Kauli ya Mama Dangote imeibua mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Akiwemo Mange Kimambi amekuwa akimzungumza sana Zuchu kwa tukio hili ambalo ameweza kufanyiwa na Mama Dangote. Lakini ameweza kuposti video ambayo nishakusogezea hapo na akaja kuandika ujumbe mwingine huu hapa ambao unamuhusu Zuchu mwenyewe. Alikuja akasema kwamba shogangu king'ang'anizi, ambaye ni Zuchu sasa, mama mkwe hakutaki. Wenzio kina Bituska Tanasha hawakutolewa mahali, ila mama mkwe aliwa acknowledge, yani aliwatambua ni wakwe zake tena na kuongozana nao kabisa. Wewe na mizawadi yote ile unawejipelekesha, ila bado mama mkwe hakutaki. Alafu ukaniambia unaijua Zanzibar wewe, sasa mbona hamna kitu huko Zanzibar? Mama mkwe tu umeshindwa kumweka kwenye mstari. Endelea kutumika shoga yangu. Sasa hivi unagonga 40, yani anafikisha umri wa miaka 40, mayai yanakauka hayo. Ujumbe wa Mange Kimambi anakuambia kwamba Zari na Zari pamoja na Tanasha Donna hawakutolewa mahali, lakini Mama Dangote aliwatambua kama wakwe zake, aliwatambua kama wake wa mwanae na kuongozana nao kabisa. Lakini Zuchu yeye ni zawadi yote ile, lakini bado mama mkwe hamtambui. Anaendelea kutumika sana, umri unakwenda, anafikisha miaka 40, bado hajapata mtoto, mayai hayo yanaungua. Kauli hii ya Mama Dangote inaendelea kumvua nguo Zuchu kwa sababu mashabiki wengi sana wanatambua ya kwamba huenda Mama Dangote anafahamu kwamba Zuchu ni mkwe wake, huenda Mama Dangote analijua hilo. Lakini Mama Dangote baada ya kukanusha na kudai ya kwamba anamfahamu kama msanii wa mwanae na sio mkwe wake, ni jambo ambalo linaendelea kumtafuna taratibu Zuchu. Ujumbe huo ni wa Mange Kimambi tena kwa mara nyingine. Mange Kimambi amekuja kutumia upenyo huu ili kumsema Zuhura. Sasa maoni ya mashabiki zake, mashabiki wa Mange Kimambi baada ya kuandika ujumbe huo akimvua nguo na kueleza na kuanika ukweli wote kile kinachoendelea kati ya familia hiyo, yani kati ya Mama Dangote pamoja na Zuchu, mashabiki nao hawakumwacha mbali, wamekuja kuendelea kulizungumzia humu. Naona kina Kalima Soli humu, kina Jay Maudaku, wambea karibia wote wapo kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, wamekusanyika kwa pamoja na kutia maoni yao. Tuanze na komenti hii ya Kalima Story, kisha tutasoma Jay Maudaku na wambea wengine. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba da, ila huyu ni Kalima Story sasa, da, ila mama hajawahi kufurahi mahusiano yoyote ya Diamond, sijui anataka amuoe nani? Yani Mama Dangote hajawahi kufurahi mahusiano yoyote yale ya Diamond Platnumz, sijui mama anataka Diamond Platnumz amuoe nani jamani? Naona kabisa hajawahi kufurahi. Kalima Story anazungumza hivyo, lakini Jay Maudaku yeye akaja akasema kwamba mbona Khadija Kopa pia huwa anasema hivyo hivyo, Diamond hamtambui. Hayo ni mambo ya kawaida kwa wazazi Lakini huyu hapa akaja akasema Zuu, akaja akasema kwamba nilisema acha tusubiri dada wa taifa amke kukojoa, acha tusubiri dada wa taifa amke kukojoa. Lakini hivi mmesikia hiyo ka yani mama Akaweka emoji za kucheka, king'ang'anizi kazi unayo aisee. Lakini huyu hapa Zuchu, wakati huu mwaka umekuanzia wewe, lakini kwa nini? Kwani Zuchu wa mwaka gani dada wa taifa jamani? Mpaka useme anasogelea miaka 40. Lakini Maza yuko sahihi, hata Khadija Kopa aliwahi kusema hajui haya mahusiano kwa sababu hajatambulishwa. Naambiwa Mama Dangote kwa upande wake yupo sahihi kwa sababu hata Khadija Kopa aliwahi kuzungumza hilo kwamba hatambui mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa sababu hajatambulishwa. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba eti 40 wa kwamba Zuchu ni mkubwa kumbe hivyo. Jamani, kumbe Zuchu ni mkubwa kiasi hicho. Haya ni baadhi tu ya maoni ya mashabiki hawa wa Mange Kimambi kuhusiana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Je, wewe unazungumza nini kuhusiana na kauli hii ya Mange Kimambi, ujumbe huu aliozungumza Mange Kimambi na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza kuandika maoni yao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi? Dondosha komenti yako hapo kwenye uwanja wa komenti. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.